Wa West TV.
Hujambo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali usisite kuendelea kutuandikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya komenti. Nikukaribishe tena siku nyingine hii ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki uzima, tukutane katika kijio chetu tupate kuchambua habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuiangazia siku hii ya leo katika kipindi chetu cha uchambuzi wa magazeti, tutakwenda kuangazia Simba mpya inayokuja. Unaambiwa majembe mapya yameshaanza kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia wale ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Simba na kushindwa kufanya yale ambayo uongozi pamoja na mashabiki walitegemea kuyapata kutoka kwao, wameshakubali kuondoka, wameshakubali kumalizana na klabu ya Simba, waende ili maisha mengine mapya yaanze ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tutakwenda kuangazia tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya Young African. Nao pia unaambiwa kuna gunzo, kuna shida huko ndani ya klabu ya Yanga mara tu baada ya msimu kumalizika. Profesa Nabi pamoja na kocha wake msaidizi Cedric Kaze, wao pia unaambiwa kazi imekwisha, mikataba yao imekwisha. Kwa hiyo je, Yanga wataweza kuwabakisha makocha hawa au wataleta makocha wengine wapya kwa ajili ya kuifundisha timu hiyo? Ngoja tuone, tutakwenda kuangazia pia na issue, lakini pia tutakwenda kuangazia tuzo za NBC Premier League zilivyotolewa. Tunaona kikosi bora cha msimu kilivyotolewa, wachezaji wengi walitoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia tutakwenda kuangazia wale wachezaji wengine kutoka vilabu vingine, bila kusahau tutakwenda kugusia tuzo moja baada ya jingine ambayo zimetolewa katika siku chache zilizopita na TFF. Tuandikie pia maoni yako juu ya kile ambacho utakisikia, utakiona hapa. Tueleze nini maoni yako juu ya tuzo, tueleze nini maoni yako juu ya usajili ambao klabu ya Simba inakwenda kuufanya pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nafikiri timu yako iongeze wachezaji katika eneo lipi, eneo gani? Bana, tukianza na gazeti la Mwanaspoti siku ya leo, unaambiwa Arsenal Rice ni fresh. Bana, huyo ni kiungo kutoka nchi ya Uingereza aliyekuwa akipiga katika klabu ya West Ham United. Unaambiwa mambo ni fresh kuendelea msimu ujao kukipiga katika ligi kuu nchini Uingereza, lakini sio katika klabu ya West Ham tena, ni katika klabu ya Arsenal the Gunners kutoka pale jijini London. Kwa hiyo Rice mambo yanakwenda vizuri na klabu ya Arsenal. Kwa hiyo tusishangae msimu ujao jeshi la Arsenal likaongezeka katika eneo la kiungo. Declan Rice huyu hapa atakuwa akimenyana na kina Martin Odegaard katika eneo la katikati, bila kusahau kina Thomas Partey katika eneo hilo la dimba la katikati. Lakini unaambiwa Simba mpya goma limewaka, wakubaki kusepa wapya ni hawa hapa bana. Hawa tunakwenda kuangalia wachezaji wapya ambao wanakwenda kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini wanaosajiliwa pamoja na wanaobaki ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa uchache tu, baadhi ya wachezaji ambao wanatazamiwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba, ukina Nelson Okwa ambaye yupo katika klabu yake ya Highland Estate kule Mbalali Mbeya, tunasema wale ni Mbogomaji IHF, lakini pia bila kumsahau Victor Kapani naye yupo huko huko. Hao nao wanatazamiwa kuondoka ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Lakini pia wapo kina Habibu Haji Kyombo, kina Jimson Mwanuke hajaona uwanjani, unaambiwa wapo pia katika rada za kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kupisha wengine wapya. Kina Gadiel Michael Kamagi nao wapo, lakini pia bila kusahau kina Sawa Dogo nao wapo katika listi ya wachezaji ambao wanatazamiwa kusepa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia wachezaji ambao ni nyota ruru kwa klabu ya Simba ambao wataendelea kubakia kama kina Aishi Manula, Ali Salim golini, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, bila kusahau Henock Inonga Baka. Huku ishu ya Kennedy Juma pamoja na Onyango hii bado haijakaa sawa, huku Onyango alishatuma maombi ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwenda kujiunga na timu yake ya zamani ya Gor Mahia. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji wanaondoka, ni baadhi ya wachezaji wanaobaki. Lakini pia wachezaji wapya kama unavyoona sura mpya hizo, kuna Willy Kalibali upande wa kushoto, lakini upande wa kulia huyu ni striker kutoka Lyon ya pale nchini Uganda. Wao pia wanatazamiwa kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na kama unavyoona hapo wameshatiliwa tiki kwamba hawa ni deal done, kwamba watakipiga katika klabu ya Simba Sports Club msimu ujao. Endelea kubaki na Wa West TV kwa information za usajili kama hizi. Lakini tukiingia kwenye upande wa usajili kule nchini barani Ulaya na klabu ya Chelsea, unaambiwa Moises Caicedo anukia kujiunga na klabu ya Chelsea bana. Huyu ni kijana kabisa ambaye anakipiga katika klabu ya Brighton. Ni kijana ambaye anadumu kucheza, anamudu kucheza eneo la kiungo, lakini pia beki ya pembeni, bila kusahau winga. Kwa hiyo kijana huyu bana, naweza nikasema atakuwa ni mchezaji mzuri sana endapo dili hilo likifanikiwa kukamilika ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini unaambiwa tajiri kuibeba Manchester United jumla bana, matajiri hao Waarabu wana mpango wa kuchukua Manchester United jumla jumla, kwa sababu Manchester United familia ya Gaza imeiweka sokoni. Lakini Morrison awapa Kaizer siri za Nabi, ataja sababu tatu Wasauzi waweka mzigo wa kufuru. Bana, naambiwa Profesa Nabi huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Young African kutokana na mizigo inayotumwa na watu kutoka nchi mbalimbali, huku Kaizer Chiefs wao pia ni miongoni mwa klabu ambayo wametuma ofa ya kumtaka Profesa Nabi. Lakini pia unaambiwa sio Waarabu tu, hata nje ya vilabu vya Kiarabu wao pia wanaitaka sahihi ya Profesa Nabi. Bana, tuandikie maoni yako. Nafikiri Yanga hii Profesa Nabi akiondoka itakuwa ni Yanga ya namna gani? Itakuwa ni Yanga ya namna gani? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakwambia Mayele mchezaji bora na mfungaji bora mwenza ligi kuu. Bana, huyo ni Fiston Kalala Mayele ameweza kuchukua zake tuzo mbili. Amechukua tuzo ya mchezaji bora, lakini pia amechukua tuzo ya mfungaji bora katika NBC Premier League. Bana, unaambiwa gunzo limekuwa kubwa sana baada ya kupewa ile tuzo ya MVP Most Valuable Player, huku Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa akipigiwa chapua sana ya kuchukua tuzo hiyo kupigwa chini. Bana, unaambiwa mambo sio mambo huko katika tuzo, huku Saido yeye pia akichukua tuzo nyingine, tuzo ya Fair Play, akichukua pia tuzo ya kuingia kwenye kikosi bora cha msimu, akichukua pia tuzo Saido Ntibazonkiza nyingine amechukua ya kiatu cha ufungaji bora. Bana, hayo ndiyo yanayoendelea katika tuzo. Lakini Simba hajafunika Yanga kwenye idadi ya hat-trick ligi kuu bara. Bana, hat-trick zilizopigwa katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu, Simba imeweza kuipiku Yanga, huku Simba ikipiga hat-trick tatu, ikipiga hat-trick tano, Yanga ikipiga hat-trick mbili tu. Katika hat-trick tano za klabu ya Simba, Bocco amefunga hat-trick mbili, huku Saido kapiga hat-trick mbili pamoja na Jean Baleke naye kapiga zake hat-trick moja. Kwa hiyo Simba bana, hao wamewapika wapinzani wao Yanga katika issue ya hat-trick. Lakini Paris Saint-Germain ijiandaa kumuuza mshambuliaji wao Kylian Mbappe ambaye amegoma wewe kusaini deal ya kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ya PSG. Simba atumbuiza Yanga. Huyo ni Diamond Platnumz ametumbuiza katika show ya Yanga ambayo Yanga walikuwa wakisherehekea ubingwa wao. Ntibazonkiza abeba tuzo nyingine ya kufungia msimu. Hiyo ni tuzo ya mchezaji wa mwezi ambayo hutolewa na klabu ya Simba kila Mwezi. Mbeya City yaichapa KMC 2-1 Sokoine kuwania ligi kuu, kuwania kubaki ligi kuu. Hiyo ni playoff. Mbeya City kapata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya KMC. Tunasubiri mchezo wa marejeano utakaopigwa jijini Dar es Salaam, tuone itakuwaje. Lakini Pep Guardiola hawaonya Real de Madrid. Na gazeti la Uelekeo ukurasa wa nyuma habari za mchezo anakuambia Nabi awaruru, vilabu mbalimbali vinaitaka saini yake. Kwa hiyo Nabi awaruru mara tu baada ya vilabu mbalimbali kutaka saini yake. Simba na Yanga waende mbele zaidi ya kumshukuru Rais Samia. Yanga kuleta makocha wakali zaidi ya Profesa Nabi pamoja na Siriki Kaze. Lakini gunzo hatima ya Nabi Yanga unaambiwa huenda akaondoka kutokana na performance nzuri katika misimu mitatu aliyokaa ndani ya klabu ya Yanga. Vilabu mbalimbali barani Afrika vinahitaji huduma yake. Simba yapania kurudisha ufalme wao, na sasa inaonekana dhahiri shairi wamepania hilo baada ya kufanya sajili mbalimbali za sirisiri na kubwa ambazo zitakuwa na msaada mkubwa msimu ujao katika kikosi chao. Lakini gazeti Mwanahabari leo habari kubwa nakwambia Yanga yafunika tuzo, Rais Samia atunzwe, Yanga kufumua benchi la ufundi. Bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti siku hii ya leo. Asante kuwa pamoja na sisi, nikutakie siku njema.